Mchezo wa hisani Samkiba umemalizika hapa, ukiwa kama mwamuzi, vijana ambavyo wameonyesha mchezo huu katika timu ya Samatta, umevionaje?
Lengo mashindano hayo kwa maana anasema nifuate season ya 2022. Kwa maana lengo ni kuweza kuibua vipaji, lakini vile vile watu ambao wanawafuata Samatta na Kiba wanafuata kwa namna gani? Ndio kama vile game zinavyokuwepo, kunakuwa kuna mix ya wachezaji, kuna vijana ambao bado hawana timu, kuna vijana ambao wapo mitaani pia wanapata nafasi ya kucheza mashindano hayo. Kwa hiyo kubwa kama kubwa ni swala la kuweza kuwekeza kwa vijana ili kufikia mafanikio ambao wanayo kina Samatta na Kiba, ndio lengo la mashindano hayo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa maana kile lengo linatimia, lakini mwisho wa siku pia katika ushindani wa kupata burudani, wapenzi wanapata burudani. Kwa maana pia ilikuwepo imeelemea upande mmoja Samatta na kuwa anashinda na shinda, lakini tunashukuru Mungu toka nimekabidhiwa timu Iringa tulitoka draw na leo tumeweza kushinda. Kwa kitu kikubwa ambavyo vimelengwa au vitatu au vinne, nafikiri lengo kwanza kupata burudani, lakini pia la pili vijana waweze kupata mafanikio kufikia malengo yao, na ndio maana wanapata nafasi. Lakini cha tatu ni wananchi pia kuweza kuvutiwa na jambo hili kuja, kwa sababu wao ndio wanasababisha hivi vitu viweze kuwa, sababu tunaweza kusaidia vijana. Kuna watu ambao wanahitaji misaada. Inapatikana vipi misaada? Ndio kitu ambacho Samatta na Kiba wamekaa wakakipangilia, tufanye kitu hichi kiweze kusaidia jamii katika sekta hii. Kwa nafikiri mpaka season hii ambayo ni ya 5 ya 2022 lengo linatimia na watu wanahamasika kuweka timu, lakini vile vile kikubwa ambacho kwa cha mwisho ni timu Kiba kuwa na kiu cha kuweza kupata ushindi, kwa maana pia hilo lilikuwa kwangu mimi, ndio maana tukafanya selection ya wachezaji ambao wanaweza kuwapa kile kitu ambacho timu Kiba wanakihitaji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kimeweza kupatikana.
Awali watu wengi wanasema kuwa bonanza hili huwaga kama vile wanapangiana matokeo, lakini leo tumeona kuwa mbungi imepigwa kweli kweli. Hii unaiwekaje sawa kocha?
Labda ilikuwepo huko nyuma, lakini mimi nimekabidhiwa timu kwa maana pia kupewa malengo. Nilikabidhiwa timu ikiwa Iringa, nikasema kuchukua ubingwa kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu. Kwanza twende tukacheze niweze kuona Samatta kwa vipi, kwa sababu hata mechi za nyuma nilikuwa naangalia. Kwa hiyo tulipata draw, lakini mechi ya leo pia ambayo tulipangilia sisi ni viongozi ambao wameniambia Mgosi, sisi tunahitaji ubingwa, tunahitaji ushindi. Kwa hiyo tukafanya selection na vijana, kwa sababu burudani ya ushindani imeweza kupatikana na hatimaye Kiba kuonekana mshindi.
Kila la heri kocha.
Shukrani sana.
Mzee wa Mikito Nunu.